Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndo sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike tena mwanamichezo, tuweze kujuzana taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia kwenye dawati letu, lakini kubwa zaidi ni kuombe wewe ambaye hujasubscribe uweze kusubscribe ili uweze kuwa familia na uweze kupata taarifa zote za Zoomer Online TV. Wewe ambaye umesubscribe tayari, nikushukuru kwa kufanya hivyo, lakini pia ukilike, ukicomment, mambo yanakuwa ni mazuri zaidi. Karibu sana katika familia ya Zoomer Online TV, nawe uwe ni sehemu ya kupokea taarifa zetu mbalimbali ambazo tunakuwa tunaziweka. Nimekuja na stori kubwa inayohusisha swala zima la Simba na Yanga, ikiwa ni siku chache zimepita tokea klabu ya Young Africa kuweza kusaini mkataba wa thamani ya shilingi bilioni 41.64 na kituo cha television cha Azam. Simba nao wameweza kujibu mapigo, wamezungumza, lakini pia wameshaweka wazi mipango yao kwamba nini wanakifikiri na ni nini ambacho kitafanyika ili kuonyesha uwezo kwenye swala ambalo pia Yanga wamekwisha kulifanya. Vuta ni kuvute, shika ni kushike, hapa na pale, baadhi ya mashabiki wa Yanga wakishangilia na kusherekea mabadiliko makubwa ambayo yameanza kuonekana katika klabu ya Yanga. Nao Simba wameweza kuwajibu kwa staili ya tofauti kidogo. Ikumbukwe kwamba Young Africa wameweza kuingia mkataba wa kihistoria nchini Tanzania na wameweza kukubaliana na Azam TV kwamba watarushiwa matangazo, lakini kwa thamani ya shilingi bilioni 41.64 ikiwa ni ndani ya miaka 10. Baada ya kuweza kukatwa vati, klabu ya Young Africa itapokea shilingi bilioni 34.8. Sasa Barbara Gonzalez ambaye huyu ni CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ameweza kufunguka kuhusiana na ofa ambayo imeweza kutolewa ama kuhusiana na mkataba ambao tayari Young Africa pamoja na Azam TV wamekwisha kusaini wenye thamani ya shilingi bilioni 41.64 ikiwa ni ndani ya miaka 10. Barbara Gonzalez yeye amesema kwamba klabu ya Simba brandi yao ni kubwa kwa sasa na ni timu bora kuliko klabu yoyote kwa sasa hapa nchini. Hivyo Azam wanapaswa kuweza kuweka mzigo mzito kulingana na brandi ya klabu kwa sasa. Pia maudhui yaonekane zaidi mara kwa mara. Aliweza kuzungumza hivyo ama aliweza kusema hivyo kwamba tayari wao walikwisha kuzungumza na Azam TV kuhusiana na swala zima la kuweza kuwa na channel ambayo itakuwa ikionyesha maudhui ya timu ya Simba, lakini dau ambalo limewekwa halikuwa likiendana na thamani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hivyo ndivyo ambavyo Simba wameweza kujigamba ama wameweza kuja na kauli kwamba dau hilo bado halijafikia viwango vya timu ya Simba. Ikumbukwe kwamba Yanga pamoja na Azam wameweza kusaini mkataba huo ambapo baada ya kodi kutolewa katika bilioni 41.64 Yanga watapokea shilingi bilioni 34.8 ikiwa ni sawa na milioni 200 kila mwezi kupitia mkataba ambao tayari wamekwisha kusaini. Lakini hata hivyo, pamoja na hayo yote, tayari Simba nao walikwisha kuzungumza, hivyo wamesema kwamba muda wowote endapo Azam TV watakubaliana na yale makubaliano ambao walikuwa wamezungumza ama yale ambao waliyaweka mezani kwao, basi na wao watakuwa wanausaini mkataba. Hayo yameweza kuthibitishwa na afisa mwendeshaji mkuu wa Azam Media Bwana Yahaya Muhamedi. Hapa anasema.
Huu mkataba ni kama tunauhuisha tu. Haya ambayo tumekuwa nayo toka mwaka 2017. Tuna mahusiano na klabu ya Yanga. Yanga ni washirika wetu wakubwa sana katika kuhakikisha kwamba tunaweza kufanya shughuli zetu kwa ufanisi. Haimaanishi club zingine hatuna nazo mahusiano kama hivyo, pia tuna mahusiano mazuri na club zingine, lakini Yanga kwa upekee wake pamoja na mtani wake wa jadi ambaye tunategemea panapo majaliwa katika siku zijazo pia tutakuwa tunasaini mkataba kama huu ambao tunasaini leo na Yanga. Mkataba huu ni wa kihabari zaidi na utaona umelenga katika kuhakikisha tunawafikishia wananchi clubs, taarifa kuhusiana na club zao za Yanga pamoja na klabu ya Simba, na lengo ni kwenda katika kina cha upatikanaji wa habari hizi. Tunajua klabu hizi zina mambo mengi ambazo zinafanya, zina mikutano ya kihabari, zina mechi kubwa za kimataifa, lakini kuna habari za mashabiki pamoja na masuala kadha wa kadha ambayo yanahusiana na maendeleo ya klabu. Kwa hiyo kwa ujumla wake, lengo na makusudi ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mkataba huu ambao utawapa wananchi fursa ya kuweza kupata habari mahususi za klabu.
Kelele zimekuwa nyingi katika mitandao ya kijamii, wadau mbalimbali wakibishana kuhusiana na swala hilo, huku wadau wa Yanga ama mashabiki wa Yanga wakisifu na kupongeza kitendo hicho cha Young Africa kuweza kusaini mkataba huo na Azam TV. Lakini kwa upande wa Simba, mashabiki wakiwaambia watulie kwa sababu tayari wao walikwisha kuanza mazungumzo ama mchakato na Azam TV, hivyo wasubiri kuona kile ambacho kitatokea. Miongoni mwa comment ambazo zimeweza kutolewa katika mitandao ya kijamii na wadau mbalimbali, huyu anajiita Christian Hamisi Mwakilasa anasema ikiwa timu iliuzwa kwa bilioni 20 brandi yake ilikuwa inatosha, ila bilioni 41 brandi kubwa. Mnafikiria ubongo au mnatumia nini? Kuna jambo ameliandika hapo na mimi siwezi kulisoma. Asante, nimeona komenti yako Christian Hamis Mwakilasa. Lakini pia huyu anajiita Charles Lutandula anasema Simba ni timu kubwa sana. Mkumbukeni kizuri cha jiuza. Simba huwezi linganisha na timu yoyote Tanzania kwa sasa. Ni matawi ya juu mawinguni. Tunajua thamani ya timu yetu, lazima uweke mzigo wa maana na uwe mzito. Huyu anaitwa Bahati Samson anasema watake mara mbili wapi, acheni kujitekenya. Mbona mna hamkusema kabla hayajatokea? Umeanza kuongea baada ya Yanga kufanya hivyo, angaikieni bilioni 20 kwanza. Huyu anasema anaitwa Joseph Mwita, mbona vunja bei yeye amkukataa bilioni 2 kwa miaka miwili? Aha. Huyu anaitwa Mid Sango anasema mshazoea kudanganya, kwa hiyo bilioni 34 na bilioni 20 ipi ni kubwa? Haya, huyu anasema nasikitika. Anaitwa Vitus Gregory anasema nasikitika sana kwa kuwa nchi inaendelea kuwa na manyani watupu hao hao mapimbi eh? Ndo walio wadanganya. Mkikosa ubingwa mniulize mimi, kwani niulize ubingwa mmechukua? Jibu ni hapana. Asa na shangaa leo mmepigwa biti na GSM, mmekuwa kama misukule, hakuna pimbi yeyote anayeuliza ubingwa. Namaliza hivi. Hao ni mashabiki, mtazamaji, hao ni mashabiki wa klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Simba wakichuana vikali katika mitandao ya kijamii kuhusiana na swala zima la mkataba huu ambao umeweza kusainiwa na klabu ya Yanga ukihusisha Azam TV. Hii ni Zoomer Online TV, bado unaendelea kufuatilia, lakini ni kushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini pia umeweza kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata taarifa zetu zote ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapo tufikia. Wewe ambaye pia umeweka komenti yako ni kushukuru sana kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu sana kwetu. Tunakupenda, lakini wewe ambaye hujasubscribe basi una nafasi ya kujiunga na familia hii ya Zoomer Online TV ili na wewe komenti yako iweze kusomwa, lakini pia ili na wewe pia uweze kuwa sehemu ya familia na kupata taarifa zetu zote ambazo tunaziweka. Nikutakie utazamaji mwema na wakati mwema. Kwa heri kwa sasa.